Imamu Nawawi anasema kwenye huu mlango, pamoja na kwamba atakuwa anahimiza watu wafanye ihsan, watoe sadaka, wawasaidie wenye mahitaji maalum, lakini kitu cha pili fi'lul ma'ruf, mwanadamu ajitahidi kufanya yale mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo utazame muda wako, wakati gani utasema astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma inni tubtu ilaika, ewe Mungu wangu mimi nimetubu kwako. Na inawezekana kuna baadhi ya watu wakaona, sasa mimi hayo maneno ya Kiarabu siyawezi, kwa hiyo hii dua itakuwa Mungu hapa kama amepanga kuwasaidia wale ambao maostazi mashehe wameenda kule madrasa wanajua kusema maneno hayo ya Kiarabu. Hapana, unaweza hata ukasema kwa Kiswahili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa lugha ya kila kiumbe, anaelewa hata lugha za wanyama, anaelewa mpaka lugha za wadudu, anaelewa kila kitu, hata lugha za miti na vitu vingine. Mwenyezi Mungu anaelewa. Hawezi kushindwa kuelewa lugha yako ya Kimatumbi, ya Kiswahili, ya Kimasai au aina yoyote ya lugha. Kwa hiyo ukikaa ukamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, nisamee madhambi yangu, mimi nimekukosea, nilifanya kwa ujinga ya Rabbi, naahidi sitorudia tena haya. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi sina wa kunisamehe isipokuwa wewe. Ewe Mwenyezi Mungu, usiponisamehe wewe, hakika nitakuwa ni mwenye hasara kubwa sana. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni dhaifu, siwezi kuvumilia adhabu ya moto wako. Ewe Mwenyezi Mungu, ninusuru na adhabu yako ya moto. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unipeleke katika pepo yako, unifufue pamoja na wale wema uliowapangia kuingia katika pepo yako. Maneno haya ukiyasema, Mwenyezi Mungu atayakubali kama anavyoyakubali maneno ya yule Mwarabu au maneno ya yule Mswahili anayeongea Kiarabu.